Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna unabii ambao tuliutoa miezi 10 nyuma, ambapo sasa una mwaka mmoja, kuhusu habari ile ya Mbagala ambayo ulisikia. Amen. Tuliambiwa kuhusu Mbagala. Mbagala ni mji wa wafu, na tetemeko linapopita itapita Mbagala Sako. Amen. Itapita Gongo la Mboto, itaendelea na safari, ambapo wewe uliambiwa kwamba au utakuja kuambiwa hilo ni bonde la ufa, au kama zile habari ambazo ulisikia kwamba Tanzania itagawanyika vipande viwili, itatengana, Afrika itagawanyika vipande, itatengana, sawa. Lakini Mungu anajua yote haya. Amen. Wanasema lisemalo lipo kama lipo linakuja, sawa. Kwa hiyo huo mpasuko nilisema utapitia Mbagala. Na kwa nini upitie Mbagala? Kwa sababu Mbagala ni mji wa wafu. Mbagala ni eneo la makaburi. Enzi na enzi machifu wanazikwa hapo. Watu wenye, kwa nini? Kwa sababu shetani aliamua kuweka kiti chake hapo katika nchi ya Tanzania. Hapo ndipo alipokuwa ameweka Dar es Salaam, hapo Sako. Amefanya hivyo kuweka roho za watu wengi ili utakapohitaji kupambana naye usiweze. Ni mtu pekee aliyeteuliwa kushindana naye na kumshinda, kama Yesu alivyoteuliwa kushindana naye msalabani na kumshinda. Ndivyo ilivyo na Musa naye aliteuliwa kufanya hivyo. Amen. Kwa hiyo yale ambayo yanatokea Mbagala, nyumba zinabomoka, zinapasuka zenyewe, ni kwamba ardhi inaachia. Unajua ardhi ikiachia nyumba inabomoka. Sasa hiyo ardhi inaachia pole pole kiasi kwamba nyinyi hamuoni. Mmezoea ardhi ikiachia mpaka muone tetemeko la ardhi, lakini kwamba hilo ni bonde. Kwa hiyo lile bonde lile linaendelea kujifunua kwenye macho ya damu na nyama kutoka katika ulimwengu wa roho. Hakuna haja ya maombi hapo. Kuchunguza si kuna mwamba, sijui kuna tope, si kuna vitu gani, ni kujichosha tu. Sawa. Sayansi na Mungu haviendani. Amen. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuondoka hapo, kuhama. Mimi kanisa la kwanza lilikuwa Mbagala, Mzambarauni. Unajua Mzambarauni, njia panda ya kwenda Chamazi na kwenda Sako, ndio kanisa kwanza lilikuwa hapo. Na ndio maana Mungu hapo alisema tusitangaze. Tunafanya ni kuwatumia tu watu message ambao tunawasiliana na kuchati nao, bwana ibada ipo basi. Lakini ilikuwa hapo njia panda kwenda Sako, kwa tuliamriwa kuweka hapo, yani tulienda kukaa pale pale alipo ili kushindana naye. Naye alijua, na ndio maana kabla tujaenda alifanya vita Bukoba. Unaona ile mauti, kifo cha siku 6, kumshinda mauti na kuzimu ndani ya siku 6, kwa sababu alijua nini kinaenda kufanyika. Kwa najua kuna mtu anakuja mwenye nguvu kunishambulia, kunimaliza. Ninachotakiwa kufanya nini? Ni kupambana naye kabla hajanifikia. Ndio anachokifanya shetani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo ni unabii tumetoa, kuendelea kupuuza. Unaona kama sio unabii, unataka yale yaliyo makubwa. Makubwa ni mabaya sana na yatakuumiza. Unataka Dar es Salaam? Utaumia ndugu yangu, utaumia. Mungu anakuonyesha tu haya tu ya kawaida haya, usitake kubwa. Usifikirie hata mimi napenda Dar es Salaam iangamie basi tu kwa sababu imekwisha amriwa kwamba ni Mungu ndo anayeamua kwamba fanyeni hivi, ufanye hivi, na mimi mwenyewe ninafuata kile ninachoambiwa kwamba nifanye hivi, watu wafanye hivi. Umeona? Sio habari za kwamba naamua mimi. Watu wamekuwa waovu, maovu yamezidi. Kwa hiyo wewe mjumbe unatakiwa ufanye hivi na watu wafanye hivi. Kwisha. Bwana asifiwe. Mnajiuliza sasa, mnapinga pinga, Bwana asifiwe. Niishie hapo. Angekuwa ni nabii wa uongo, mngesikia mpaka kwenye ma TV na kwenye maredio. Nabii alitabiri Mbagala, Mbagala, Mbagala. Sisi hatuko huko. Yaani nabii wa kweli wa Mungu sio mpenda sifa wala kuhitaji makuu. Anafanya kazi yake, Mungu mwenyewe aendelea kujitukuza. Amen. Kwa sababu Hata kama hayo tu yenyewe huyaoni, kama ni ujumbe wa Mungu na ukatimia, je, hata makubwa utayaona? Utasema hao wanaosema tunataka Dar es Salaam. Dar es Salaam kitoka utasema alikuwa amebahatisha, ni muongo. Sawa. Kwa hiyo ikiwa dogo limekushinda kulitambua, basi hata kubwa huwezi kulitambua. Ikiwa dogo limekushinda kuliheshimu, basi hata kubwa huwezi kuliheshimu. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.